Wakati huo huo, wabunge wa Jubilee tayari wamezungumza kuhusiana na kubomoka kwa daraja hilo la Sigiri, wakidai kwamba kinara wa NASA na aliye mwaniaji wa urais Raila Odinga aeleze Wakenya kulikoni.
It is economic sabotage, the collapse of that bridge in Sigiri. Raila should answer and tell Kenyans what he did and what he conspired to do to destroy that bridge. Sababu sio accident. There are materials ambazo zimetolewa kwa hiyo daraja ili ianguke.
And the question we are asking, because this is pure sabotage and no other language will fit, it is sabotage. What we are asking, supposing there were innocent wananchi there who were using that bridge or maybe crossing nearby at that particular time, who would have taken a responsibility for their lives?
Na tunataka kusema hivyo ni vibaya sana. Akiwa kitu na jambo imefanywa na jambo ni mzuri na inafaa Wakenya, mtu asiichezee hata kidogo.